Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imezidi kutoa tahadhari juu ya uwepo wa ugonjwa wa homa ya dengue nchini, hususan katika jiji la Dar es Salaam na Tanga. Tahadhari hiyo imetolewa na mganga mkuu wa serikali Profesa Mohamed Kambi wakati akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za wizara hiyo zilizoko jijini Dodoma. Profesa Kambi amesema hadi kufikia Mei 6 mwaka 2019, kati ya watu waliopimwa wagonjwa wapatao 1237 wamethibitishwa kuwa na virusi au walishapata ugonjwa wa dengue, na kati yao 1150 ni kutoka mkoa wa Dar es Salaam, huku 86 kutoka mkoani Tanga na mtu mmoja kutoka kule Singida. Aidha, Profesa Kambi amesema takwimu za ugonjwa wa dengue kwa kipindi cha Januari hadi Aprili 2019 zinaonyesha mwenendo wa ugonjwa huu kuwa na idadi ya wagonjwa 1237, vifo vya watu wawili, na kuongeza kuwa waliofariki walikuwa na madhara mengine. Pamoja na hayo, mganga mkuu huyo wa serikali amepongeza jiji la Dar es Salaam kwa kuanza kunyunyizia dawa viuadudu kwa ajili ya kuangamiza mazalia ya mbu ili kupambana na ugonjwa huo. Vile vile amesema wizara inaelekeza mikoa na halmashauri zote nchini kuendelea kuchukua hatua katika kudhibiti ugonjwa huu, ikiwa ni pamoja na kufukia madimbwi ya maji, kunyunyizia dawa na kuua viluilui, kuondoa vitu vinavyosababisha mazalia ya mbu, kufyeka vichaka, kufunika mashimo ya maji taka kwa mifuniko pamoja na kusafisha gata za paa na nyumba na kutoruhusu maji kusimama. Profesa Kambi amesema wizara kwa kushirikiana na mikoa na halmashauri zote nchini itaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kudhibiti ugonjwa huu, ikiwa ni pamoja na kuendelea kuangamiza mazalia ya mbu na viluilui, kuweka mpango wa dharura wa miezi 6 kuanzia Mei mpaka Oktoba ili kukabiliana na ugonjwa huu. Pia amesema serikali imenunua vitendanishi vyenye uwezo wa kupima wagonjwa 1870 na vimesambazwa kwenye vituo maalum vya ufuatiliaji wa ugonjwa huu kote nchini. Mwisho, Profesa Kambi amewataka wananchi kuendelea kuchukua hatua za kujikinga kuumwa na mbu kwa kuvaa nguo ndefu, kutumia vyandarua vyenye viuatilifu, kutumia dawa za kufukuza mbu na kuweka nyavu kwenye madirisha na milango ya nyumba za kuishi ili kukabiliana na ugonjwa huu.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.